Da. Sasa mwanangu umeakanyaga. Sasa mzee imekuwaje kwaje wewe na mama mkwe umeenda kumla na mama mkwe? Sasa mwanangu bandidu sana mwanangu. Unajua nikiangalia nikifikiria ni kama picha ikae afu unavyomjua yule bi mkubwa jinsi alivyo na mama Mori na alivyo mwanangu, sitakuwa umeyapagaa kabisa mshikaji wangu.
Ndio hivyo mwanangu, najuta yani. Yaani sijui hata nikwambie nini ndugu yangu.
Da. Kwa hiyo mwanangu unatakaje? Yaani umenifuata unataka nini? Unatakaje yani?
Mimi shida yangu ndugu yangu, ukaongee tu na Mama Molin kwa sababu yani siku hizi imekuwa yani maisha yangu yamekuwaje sijui yani. Yaani sijakamilika yani bila Mama Molin, nimekosea ndio, lakini sababu najua wewe ndugu yangu, yani mwanangu Mesen wewe ni mtu wa karibu kwangu hata kuelewa kidogo.
Kwa hiyo mwanangu unataka mimi nimfuate mama Molini niongee naye. Alafu nikiongea naye nione mimi nakula wakwe zangu. Ah, hiyo sio kweli baba.
Sasa usipoongea naye naye ataongea naye Mesen. Hata wewe ndugu yangu unashindwa kunisaidia kwenye hili kweli?
Sio kweli mwanangu. Labda anachoweza kukusaidia fahamu au sio? Mimi mwanangu labda nikugongee dundo, tutoe kibao cha kumwambia mama Morini kabisa. Mic ile pale, kinanda hiki, tagi la Mesen Selekta likikaa, mwenyewe kwanza mama Morini anaweza akahamasika. So unajua Mesen ni brand kubwa. Na mistari nikakusaidia hata mistari miwili au sio? Melody nikakupa, najuta mama Morini, unisamee nimekula mkwe. Umeona mwanangu wewe ni samboy au sio? Mama Morini akisikia nyimbo sauti nikikumix huku na jingo Mesen Selekta kikaa tagi unyama. Mimi nitakupa melody. Eh? Sasa mwanangu wewe kiboko kinoma. Sasa mwanangu wewe unajua mimi mpaka sasa hivi nikifikiria mwanangu, si kwanza yule mama mtu mzima. Mwanangu umewezaje kuruka naye? Unajua yule eji go, unajua yule mama mkwe eji go mwanangu yule unajua ni sasa na bibi yule.
Unajua mwanangu, mimi nilikuwa nakuona wewe ndugu yangu yule, nilikuwa nakuona wewe familia. Nilikuwa nakujua wewe mwanangu wewe utanisaidia mimi kwa namna yoyote. Sasa yani unakuja unaniambia ushubwada wewe rafiki yangu.
Hamna tatizo mwanangu, wewe umeleta kwa kwampwa. Hizo pompwalila. Au sio? Hata ukienda maskani pale kijiwe, unajua kijiwe na auni wenyewe atakuona kwa kwampo vile vile. Mimi sina cha kusaidia. Cha kufanya labda nikugongee dundo, kinande kiapa na washe vifaa hapa nikuchezee nyimbo ya mama mkwe, umekula mama mkwe. Najuta mama mkwe jamani.
Nilimpa moyo wangu wote bila shaka, aliniapia kwa jina la milele, lakini mwishowe nikabaki na maumivu kama mzigo mgongoni, siwezi kubeba. Nilitafuta njia za kutoka gizani, nikapambana na maisha kwa kila hali.
Ruta, hivi hapa kilichokuleta ni nini?
Madam, una maana gani kuniuliza swali hilo?
Nakuuliza wewe, kilichokuleta hapa ni kitu gani?
Madam, nimekuja kulinda hapa na kuhakikisha usalama wa nyumba yako.
Usalama wa nyumba. Hivi unafikiri sijaona ule uchafu ulikuwa unafanya pale nje? Sikiliza, Umalaya wako fanyeni huko huko nje. Hivi umeona umwite rafiki yangu humu ndani, mwanze kutongozana tongozana, kushikana shikana humu ndani kwangu? Umeona hii nyumba ni ya kufanyia anasa?
Madam.
Ah ah. Ishia hapo hapo. Toka nje.
Lakini madam.
Hey, kumbe uko ndani? Ah, sio vizuri bana. Ina maana simu zangu uzioni? Au simu unayo hapa hapa? Hivi unaniona mimi mtoto mdogo eh? Au una mwanamke mwingine huku ndani? Na kama yupo, hey, ajiandae, nitamnyonga. Mwenyewe atashangaa.
Nadhani una kumbukumbu sahihi. Kama mimi nilikwambia huu ni wakati sahihi wa mimi na wewe kukaa mbali kutokana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Nashangaa umefika kufanya nini hapa?
Nuru na wewe bado unawaza yale? Nilishakwambia yule ni mwanafamilia wangu, ni mwanangu, tutayamaliza. Si nishakwambia lakini. Sawa, wasiwasi wako ni yaani sawa sawa, ukiwa na Angel ni kama una mimi tu.
Hivi unakielewa unachokiongea vizuri? Yaani ina click kichwani kwako? Hivi unadhani leo hii Molly ni mimi ataniita au wewe atakuita nani? Yaani atatuonaje akishakuja kuelewa kinachoendelea? Sijui unaelewa, sijui. Tushateleza, tumekosea. Kwa nini tusiliweke hili sawa kwanza? Alafu bado ndo kwanza mwenzangu, yani
Hapo baby, usijisaulishe, mimi niko kwa kienyeji. Hebu achana na mabroiler bana, utulie hapa, si unajua mambo yangu. Alafu baby, mimi nasikia njaa, nimechoka kweli. Tunikuta chumbani, sawa?
Kama nilivyokuambia, mimi nahitaji msaada wako kwa sababu hali aliyofikia ndugu yangu sio nzuri kabisa. Ana msongo wa mawazo mkubwa sana, na kitu ambacho kinanipa wasiwasi, unajua mawazo yanapozidi mtu anaweza akachukua maamuzi hata kujiua, kwa sababu kuna dalili mbaya mbaya zishamtokea. Na ukija kuangalia, mimi sitopenda ndugu yangu apote ikiwa mimi mwenyewe nipo. Kwa Neema, naomba ukaribu wako umliwaze, ili mradi akili yake ipate kuwa vizuri. Mimi naamini mimi na wewe hatutoweza kushindwana, kwa sababu mpaka nimekuteua wewe na kuamini. Sio, unanielewa hapo?
Nahisi kwangu itakuwa changamoto sana.
Neema, changamoto ya nini sasa? Mimi wewe nakulipa, sio kwamba unanifanyia hii kazi bure. Ile hela ambayo nakulipa kule kazini itakuwa maradufu yake.
Basi ngoja nijifikirie, nitakupa jibu.
Mimi sipendi ujifikirie.
Napokuja tena kukuuliza uniambie kaka niko tayari. Kwenye swala la hela toa wasiwasi.
Mimi nakuaminia tajiri yangu.
Au vipi? Basi sawa. Shika 10,000 kwanza.
Sasa unapopendaga jamani.
Umeona sasa mpenda hela.
Mama,
Hey, mwanangu.
huyu ndio yule mgeni wetu nilikwambia. Anaitwa Nilo.
Sawa.
Ni boyfriend wangu. Nimeona leo nije nikwambie, nitambulishe. Nilo,
No.
huyu ndo mama yangu. Mama mzee Achema.
Nafurahi kumfahamu.
Nimefurahi sana. Karibu sana mgeni.
Asante sana.
Kwanza nimefurahi sana. Asante kwa kumleta mwanangu kuja kumtambulisha. Lakini pia umesema unatokea wapi?
Mimi mwenyeji wa Tanga.
Tanga. Tanga kuzuri. Wenyewe wanasema waja leo waondoka leo. Tanga raha bwana. Da. Karibu sana mwanangu. Jisikie nyumbani.
Nashukuru sana.
Karibu sana. Tuendelee kula. Angel. Nakuhitaji mara moja.
Sawa.
Angel. Yaani kama ni mahusiano sijabariki kabisa na mahusiano yako. Mwanaume gani? Kajichora chora kajichora chora matatu. Yaani kama mimi ndio mama yako nilokuzaa. Hayo mahusiano sitaki yawepo. Tena nataka yavunjike mara moja. Mwanaume gani huyo mama? Tena mwanaume wa Tanga.
Mama bana. Basi tukale tutaongea. Tukale kwanza, tutaongea baadaye.
Yaani mbona amli? Tuendelee.
Chakula kitamu.
Asante.
Nilimpa moyo wangu wote bila shaka, aliniapia kwa jina la milele, lakini mwishowe nikabaki na maumivu kama mzigo mgongoni, siwezi kubeba. Nilitafuta njia za kutoka gizani, nikapambana na maisha.
Gumbwa. Mara ngapi nimekuambia kwanza hivyo vya kulewa achana navyo. Ina maana bado unatumia pombe tu. Sawa. Mimi ndugu yangu ni yakuja hapa.
Unajua kipindi ambacho upweke wako mimi sipendi hata kidogo. Alafu unapokuwa mpweke kila mara, kuna vitu mimi mwenyewe nahisi kabisa kwamba unavikosa. Wewe ndugu yangu, umenitoa mbali sana. Mimi naweza kusema katika maendeleo yangu 100% umeyafanya wewe. Hizi siku mbili tatu hivi kuna vitu ulitaka uvifanye, mimi mwenyewe nikaona kabisa ndugu yangu naweza nikakupoteza. Sasa nimeamua kufanya maamuzi ndugu yangu. Umemuona? Huyu anaitwa Neema. Nataka awe karibu na wewe kwa niaba ya kukufariji, kwa sababu msongo wa mawazo utakuzidi, afu mwisho wa siku utachukua maamuzi magumu. Siku ile pale mimi nimeona, nisingeona ndugu yangu nisingekuwepo na wewe. Kwa hiyo huyu nimemleta hapa, atakuwepo na wewe hapa kwa kufanya fanya kazi ndogo kama msaidizi mpaka utapokuwa uko sawa.
Kobero, ni lini mimi nilikwambia kwamba nahitaji mtu wa kukaa naye hapa? Sihitaji mtu wa aina yoyote kwa sasa. Nahitaji niendelee kubaki peke yangu. Asante sana kwa kujali.
Neema, samahani, nisubiri hapo nje. Gumu, sio kwa ubaya ndugu yangu, na sio kama wewe mwenyewe ulishindwa kupatafuta mwanamke ambaye uwe naye. Mimi ni yangu, uwewe sahihi, uwe sehemu nzuri, mawazo madogo madogo yakutoke. Sio kama nimetafuta danga labda nilije nani, hapana. Umbwa sasa hivi upo kwenye hali mbaya. Mimi muda wa kusema muda wote niwe na wewe nikupunguze mawazo. Nina bize, eti nina bize, niko bize. Niko bize na mishe zangu na kazi zangu. Huyu atakufariji. Sasa muda mwingine unahitaji upikiwe chai, unahitaji ule chakula. Aya, kupika utashindwa. Huyu sio unamwagiza magengeni huko kukuletea chakula. Mipombe hii kunywa muda wote. Wewe unafikiri ndio utapunguza mawazo babu? Oe. Japo kwa mgonjwa utakosana ndugu yangu. Na mimi sikufoke ila mimi nakwambia. Unajua ndugu yangu. Atakufa Gumba huyu. Unajua ndugu yangu. Ah, Gumba wewe. Sasa hivi kidogo kimwili kinakuja kuja. Naamini utakuwa sawa ndugu yangu. Nipe na mimi nikusaidie ndugu yangu.
Kaka, ndo kama hivyo nilivyokuambia.
Pole sana mdogo wangu, najua umepitia wakati mgumu sana, na ingekuwa ni mtu mwingine ingekuwa tayari ameshakata tamaa, ama inawezekana hata kujizuru tayari ameshajizuru, lakini kwa kuwa umeshanifikishia na mimi ni mtu wako wa karibu, basi nakuahidi nitalifanyia kazi.
Sawa kaka, mimi nashukuru. Nashukuru sana.
Na ndio maisha mdogo wangu, hautakiwi kukata tamaa. Maisha yanakuja na changamoto nyingi. Kikubwa tunajiandaa muda wote na tupambane. Kwa usikate tamaa, naahidi nitakutafuta.
Nashukuru sana kaka. Na nahitaji sana msaada wako. Wewe ndio mtu pekee ninayekutegemea.
Nakuahidi Nitakutafuta mdogo wangu, ila usichoke kupambana, kuwa mvumilivu.
Nilimpa moyo wangu wote bila shaka, aliniapia kwa jina la milele, lakini mwishowe nikabaki na maumivu kama mzigo mgongoni, siwezi kubeba.
Sema nini mwanangu? Pole sana mwanangu. Hii jambo lako nimeichukua kwa uzito na nitahakikisha tutakuwa naye bega kwa bega. Sisi siwezi kukataa kama watu wengine walivyokataa. Kwa sababu ukiangalia Mama Maureen ni mshikaji wangu, alafu mimi mwenyewe namudu. Sema sasa, angalia mimi nitakavyoenda kujiriski kwake, wewe angalia usio kuniangusha. Kwa sababu mimi nitaongea naye na wewe ujirekebishe. Maana yule ni mama mkwe wako, upo na mwanae. Sawa mwanangu.
Mwanangu, yani kama utafanikiwa kuongea naye akanielewa Mama Maureen, basi hata ule mchongo wetu tuliokubaliana utaufanya bure kabisa, yani sikudai hata thumni.
Kama kweli utalifanikisha, mimi naenda kwa mama Maureen. Naomba na wewe usiniangushe. Deal deal.
Deal.
Hivi kazi niliyopewa nitaiweza kweli? Ila mbona kaka mwenyewe anaonekana ni mstaarabu sana. Ila ngoja nihakikishe mpaka hii kazi naifanya, maana sije nikamwangusha aliyemtuma hii kazi. Maana nikikamilisha hii kazi ndio itakayonipa sifa kuonekana nimefanya kazi vizuri.
Mida, wewe ni rafiki yangu sana. Lakini tunapoelekea naona kama sio kuzuri kabisa. Najua unayoyafanya. Na sio kwa kusikia tu. Nimekushuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu.
Una maana gani?
Unachokifanya sio sawa kabisa. Zunguka kote, fanya mambo yako yote, lakini sio hapa nyumbani kwangu. Hivi unajua kupata mlinzi mwaminifu ilivyo ni ngumu. Mida, nimehangaika sana kumpata huyo mlinzi. Unajua uliongea kama utani siku ile, sikujua kama unamaanisha. Hivyo basi, kama unahitaji kufika hapa nyumbani kwangu, namba zangu unazo. Tunaweza tukawasiliana tu kwenye simu. Naomba ukae mbali na mlinzi wangu. Sihitaji kabisa hiyo tabia.
Makubwa. Angel, unamuonea wivu hadi mlinzi?
Yule si mlinzi kama walinzi wengine. Alafu ukaribu wangu mimi na mlinzi, wewe unaingiliaje hapo? Au unamtaka?
Unasemaje?
Marafiki wa kweli wamekuwa adimu, moyo wangu umekuwa uwanja wa vita. Ee Mungu nisaidie, nimechoka kulia usiku na mchana. Nipe nguvu nisikate tamaa. Maisha na mapenzi yamenitesa sana, machozi yangu yanadondoka, nalia kimoyomoyo. Maisha